Namna gani hapa Hassan mwana wa Ali, na wakati huu wa likizo tunaendeleza lugha ya Kiswahili katika sajili mbalimbali, na leo hii unaweza ukakaribia hapa mtoto wa kike ambaye anarekodi video. Nimekutana na rafiki yangu hapa. Brother, jina nani?
Saimo.
Saimo.
Yeah.
Saimo, Saimo nani?
Saimo Bienveni.
Eh?
Saimo Bienveni.
Bienveni.
Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Mbani ni DRC.
DRC. Kenya umeishi kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka 10.
10. Na hiki Kiswahili ni cha Kenya ama ni cha huko nyumbani DRC?
Sana sana ni cha huko Kenya.
Cha huko Kenya.
Yeah.
Zaidi ya miaka 10.
Yeah.
Hii inaitwa Kamusi ya Kiswahili Sanifu. Umewahi kusikia kitabu kama hiki?
La, sijawahi.
Na hiki sasa, kama wewe nikikuachia hivi, baada ya siku 4 nikija hapo utakuwa unaongea Kiswahili kunishinda mimi.
Yeah. Eh.
Sasa fanya hivi, umekuwa kinyozi kwa muda gani hii kazi?
Nzuri. Hii kazi ni muda wa miaka 7.
Huko huko hapa hapo umeanzia hapa hapa.
Nimeanzia huko Nairobi.
Haya, mtu ambaye kwamba anafanya hii kazi ya kunyoa watu kama wewe, anaitwaje kwa Kiswahili?
Yeah. Kinyozi.
Umejuaje?
Nimejua tu.
Umejua? Unaweza ukasoma Kiswahili?
Naweza.
Unaweza? Aya, njoo hapa, video, karibia hapa. Hebu tuangalie, karibia hapa. Mwenye kinyozi hapa. Hebu soma. Inamaanisha nini kinyozi? Unajua kusoma Kiswahili?
Nianzie hapa.
Anzia hapa. Hapa mtu
Mtu anayefanya kazi ya kunyoa nywele, mtu mwenye hila za kupunja katika biashara.
nywele, na pia ni mtu Unajua kupunja? Ni kuibia watu, kulaghai watu.
Hapana.
Lakini wewe ulaghai watu. Naambiwa hawa ndo watu wa kweli, manake nywele mnamalizana hapo hapo, lakini mafundi wengine wote ni matapeli. Kwa hiyo kinyozi anayefanya kazi ya kunyoa na ana hila za kupunja watu katika biashara zao. Nimefurahi sana kuzungumza nasi na kutakia kila laheri, na wewe haswa baba, mama, na mtoto unaitizama na kusikiliza.
Asante sana.
Inaitwa Kamusi ya Kiswahili Sanifu Tuki, na hili ni toleo la 4, na toleo la 4 imeidhinishwa na KICD na wamechapisha wana Oxford. Bwana we, Kamusi Sanifu ya Kiswahili, angalia maana ya kinyozi. Mimi nitamnunulia rafiki yangu hapa kikombe cha uji.
Asante.